Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports. No bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo, hasa tunakwenda kutazama draw bwana ya African Football League. Draw imeshapangwa. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, uko vizuri?
Yeah, mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa.
Ndio bwana, draw tayari imeshapangwa na kwa kuwakumbusha tu watazamaji wa Data Sports kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa ile wanaosema kwamba asiye na mwana eleke jiwe, ndio hiyo sasa.
Yeah. Hakika. Yeah.
TP Mazembe anakwenda kucheza na Esperance, lakini pia Enyimba wao wanacheza na Wydad Casablanca pale Morocco, bila kusahau Petro Atletico wao wanakwenda kucheza na Mamelodi.
Esperance. Yeah. Ya Afrika Kusini.
Yes, kubwa zaidi ni klabu ya kutoka nyumbani Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanakwenda kucheza na Al Ahly.
Yeah. Yeah. No, mechi zote nyundo hizo.
Yes.
Yeah.
Draw kwako Ramadhani Mbwaduke, tuanzie hapo kwanza.
Yeah. Yeah.
Umeipokeaje hii draw?
Ah, nimeipokea vyema kabisa kwa sababu hakukuwa na namna.
Ndio.
Timu zenyewe ukizitaja hizo zote ni nzito, miongoni mwa timu kubwa barani Afrika kwa viwango. Timu nne ulizozitaja hapo, kwa maana ya Ahli, Esperance, Wydad pamoja na Mamelodi ndio timu bora nne kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio. Ndio.
Lakini hizi nyingine ulizozitaja ambazo zinacheza nazo kwa maana ya Simba, Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hapa tunapozungumza, lakini nahitaji ya Petro Atletico nayo ipo ndani ya 10 bora, lakini pia TP Mazembe, Enyimba hizi hazimo katika 10 bora, lakini miongoni mwa klabu ambazo katika miaka karibuni zimekuwa zikifanya vyema.
Enyimba.
Sasa kwa utaratibu wa michuano hii zenyewe zimekuwa ndo zimeonekana zimefanya vizuri katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwa taratibu za CAF kwenye maeneo yao, yani kwenye kanda zao.
Ndio. Okay.
Kwa mfano DRC kule yenyewe inakotoka TP Mazembe ni maeneo ya Afrika ya Kati, lakini pia Petro Atletico ni kutoka kusini mwa Afrika, lakini pia Enyimba kutoka Afrika Magharibi.
Ndio. Ndio.
All in all, hizo zote ni klabu kubwa, na kama michuano yenyewe jinsi ilivyo ikihusisha tu klabu 8, kila mechi hapo itakuwa na mvuto bila shaka.
Ndio.
Yes.
Kila mechi itakuwa na mvuto, lakini sisi bwana, wakati huu nataka tutazame hasa mchezo wa Simba na Al Ahly.
Yeah. Ahli. Yeah.
Bwana, huu ndio mchezo ambao kila Mtanzania anausubiri kwa hamu, ili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ikiwezekana afanye vyema bwana, ili apeperushe vyema bendera ya taifa la Tanzania.
Ndio. Yeah.
Tutarajie kuona mchezo wa aina gani Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, maana Simba anakwenda kukutana na mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na mabingwa pia wa kule Misri.
Yeah. Na Ahli. Na pia yeah, na pia ni mabingwa wa Egyptian Super Cup.
Tutarajie kuona mchezo wa aina gani hapa? Okay.
Kuna kombe la Super Cup la Misri, wao ni mabingwa vile vile.
Ndio.
Lakini pia ndo timu namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Kwa hiyo Simba nambari 7 kwa ubora barani Afrika inaenda kucheza dhidi ya timu nambari 1 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Hapa sisi tunaelewana vizuri.
Yes.
Lakini pia ndo timu inayotajwa kuwa ndo timu yenye ukwasi mkubwa, ndo timu tajiri barani Afrika. Hivi karibuni tu, kabla sija kujibu swali lako, imefanya biashara, imeuza wachezaji wawili tu, imeingiza takriban bilioni 12.
Ndio. Okay.
Imemuuza striker wake Mohamed Sharif kenda kule Saudi Arabia kwa dola za Kimarekani milioni 1.5, ambayo ni zaidi, ni takriban bilioni 3 na milioni 691 mchezaji mmoja huyo.
Mchezaji mmoja huyo. Bwana, hatari mambo hayo.
Lakini imemuuza Hamdi Fath kwenda Qatar, nako imemuuza kwa dola za Kimarekani milioni 3.5, ambayo ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 8 plus.
Ndio.
Hapa nikitumia viwango vya ubadilishaji fedha vya leo vya Benki Kuu, dola moja ya Kimarekani ni shilingi 2460 na senti 89.
Ndio.
Sasa wachezaji wawili tu imeingiza takriban bilioni 12 hivi around.
Ndio.
Unajua kabisa kwamba hii ni klabu ya namna gani.
Okay.
Lakini kwa uwanjani ndo kama hivyo, wametoka kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuifunga Wydad, ambao ni ubingwa wa 11, ni rekodi, ndo klabu ambayo ina ubingwa, imetoa mara nyingi taji la ligi ya mabingwa barani Afrika mara 11.
Ndio.
Inayoifuatia kwa Afrika kwa kutoa taji mara nyingi la ligi ya mabingwa yenyewe imetoa mara 5. Kuna TP Mazembe, nadhani kuna Wydad pia ni mara 5, wakati yenyewe inaongoza mara 11.
Ndio. Mara 11.
Kwa unaona utofauti huo.
Ndio.
Mwalimu wake ni Marcel Koller, raia wa Uswizi. Amefanya timu yake imekuwa imara sana tangu aitwae baada ya kuichukua. Unajua hii timu ilikuwa inafundishwa na Pitso Mosimane, alipoondoka ikawa imepita kwa walimu kama wawili hivi kama caretaker wa kutoa kwa muda, lakini hatimaye akaichukua yeye Septemba mwaka 2022.
Ndio.
Tangu hapo ameifanya imekuwa na makali zaidi kiasi kwamba ikatimiza Hii mipango yake ikiwamo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Misri, ikiwa imemaliza ligi kuu Misri mechi 34, pointi 83, imefunga mabao 63, imeruhusu mabao 13 tu.
Ndio. Ndio.
Ndio timu iliyofunga mabao mengi katika ligi kuu ya Misri, ndio timu iliyoruhusu mabao machache katika ligi kuu ya Misri.
Ndio.
Ligi kuu ya Misri, bwana Sisco na watazamaji wako, ndio ligi bora namba 2 barani Afrika baada ya ligi kuu ya Morocco, Botola.
Botora, yes.
Lakini yenyewe sasa katika ligi kuu bora namba 2 yenyewe ndio bingwa, lakini klabu yenyewe ndio namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Ndio anakwenda kucheza dhidi ya Simba. Simba mnyama, Simba ambayo nimeshaelezea sifa zake, lakini katika ligi kuu Tanzania bara imetoka kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga ikiwa na pointi 73, lakini ikiweka rekodi kwa kufunga mabao 75 katika mechi 30, wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili, ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kulinganisha na ligi nyingine kubwa nyingi barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo ni sifa ambayo inaifanya Simba ionekane na funga mabao mengi. Wakati Ahly yale mabao 63 katika mechi 34, utaona hapo ni wastani wa chini ya mabao mawili kwa mechi moja.
Okay.
Wakati Simba kwa lugha nyingine ina maana mechi mbili wanafunga kama mabao matatu kwa wastani msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Misri. Wakati Simba mabao 5 katika kila mechi mbili.
Mechi mbili, yes.
Nimejaribu kuelezea tu juu juu, lakini ni giant namba 1 barani Afrika. Ahly wanacheza dhidi ya Simba.
Okay.
Itakuwa mechi yenye mvuto ya kuvutia. Kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba
Mzani hujaelemea upande mmoja.
kwa Ahly kwenye makaratasi it's like a walk in the park, kama kutembea tu kwenye mbuga za wanyama kwa Ahly kwenye makaratasi.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuhalisia mechi ya kutafutana, kwa sababu hata wao wanatambua lakini kwamba ukikutana na Simba usichukulie poa, ujipange, kwa sababu takumbushia bwana Sisco na watazamaji wako, msimu wa 2018-19 Simba ilipata kuwa katika kundi moja na Ahly katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Shughuli inakuwepo, yes. Ndio. Ndio.
Kama unakumbuka msimu ule Simba ikiwa chini ya Patrick Aussems ilikuwa kwenye hilo kundi ikiwa na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa na JS Saoura ya Algeria, sorry, lakini pia ikiwa na Ahly ya Misri, si ndio?
Ndio.
Simba katika mechi zake dhidi ya Ahly kwa Mkapa ilishinda 1-0, lakini ilipoenda Misri ilifungwa 5-0 msimu wa 2018-19.
Ndio.
Lakini kwa mara nyingine tena zikakutana katika, of course zilifuzu zote mbili katika hilo kundi. Yaani walifuzu Al Ahly wakiwa vinara kwenye kundi, Simba walikuwa nafasi ya pili, wote waliingia robo finali. Simba ikaenda kucheza dhidi ya tpmazembe ya Kongo kwa Mkapa, wakati huo ni Uwanja Taifa. Simba matokeo yalikuwa bila bila, ilipoenda Lubumbashi kule Kongo ikafungwa 4-1, Simba ikatolewa.
Ndio.
Al Ahly waliendelea kusonga mbele wakatoa ubingwa katika msimu huo, sio? Lakini 2020-21 ligi ya mabingwa ikazikutanisha tena Al Ahly na Simba kwenye kundi A, wakiwamo Al Ahly au Simba, lakini pia walikuwa na El Merreikh ya Sudan iliyokuwa inaongozwa na mwalimu Nasreddine Nabi, lakini pia walikuwa na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, si ndio?
Ndio. Ya Kongo, yes.
Lakini walipokutana sasa, Simba hapa ikajitutumua, ikaondoa ule udhaifu wa kufungwa 5 ugenini kwa Mkapa ikishinda 1-0.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya jumla walipokutana na Ahly msimu wa 2018-19, ile Simba ya kina Okwi, kina James Kotei, kina Nicolas Gyan ilikuwa mabao 5-1 kwa walipokutana wao, sio? Lakini msimu wa 2020-21 Simba wakasema hapana. Walipoenda Misri Simba walifungwa 1-0, hapa kwa Mkapa Simba walishinda 1-0. Kwa hiyo 1-1 kwenye kundi lao. Na hapa kwa Mkapa Simba bao lao lilifungwa na Jose Luis Miquissone, alifunga dakika 31. Hiyo mechi hiyo Simba walikamata mno. Mechi hiyo walimiliki mpira kwa asilimia 51.
Ndio.
Simba walipiga pasi 451, Al Ahly walipiga pasi 425.
Okay.
Sababu performance nani umiliki wa mpira hapo ina maana unaona ndo asilimia 51 kwa 49. Simba walipiga mashuti 14 kwenda kwenye lango la Ahly. Yaliyolenga lango katika hayo mashuti 14 ni mashuti 4, 9 yalienda off target.
Ndio.
Lakini Ahly wao walipiga mashuti 12, katika 12 walipiga shuti moja tu ililolenga lango, tena walilipiga katika dakika 90 plus. Manake muda wote walikuwa wanashindwa kupiga mpira kulenga lango la Simba, walibanwa.
Okay. Ndio.
Sawa. Sasa wanakumbuka yote Ahly. Na bao zuri lilifungwa na Jose Luis Miquissone kwa kiasi kikubwa lilishawishi Ahly, baadaye wakaja kufanya biashara na Simba kwa kumtoa Jose Luis Miquissone.
Ndio.
Kule Misri walipokutana Ahly walishinda nao 1-0. Bao lao Simba si walifunga dakika 31, wao walifunga dakika 32 kule.
Okay.
Bao walifunga Mohamed Sharif, yes, dakika ya 32.
Ndio.
Na umiliki wa mpira kwenye mechi iliyochezwa Cairo, Simba wakufungwa kinyonge 1-0. Walicheza vizuri.
Ndio.
Wale walipiga pasi 518.
Okay.
Simba walipiga pasi 459. Kwa ujumla umiliki wa mpira wale Ahli walikuwa wamiliki wa mpira asilimia 55, Simba asilimia 45. Walipiga mashuti 17 Ahli. Lakini katika 17 yaliyolenga lango ni matatu tu. Simba walipiga mashuti 6, yaliyolenga lango mashuti mawili. Hizi ni takwimu za kipindi cha 2020-2021.
Okay.
Katika kundi lao Simba wakaibuka vinara kwenye kundi wakiwa na pointi 13.
Ndio.
Kwenye kundi lao Simba wakiwa wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao mawili tu. Manula aliruhusu mabao mawili tu.
Ndio.
Wakati Ahli walikuwa wa pili kwenye msimamo pointi 11.
Ndio.
Maana Simba ndo walikuwa mbabe katika hilo kundi. El Merreikh walimaliza mkiani, lakini AS Vita walimaliza wa pili kutoka mkiani.
Yes, Vita. Ndio.
Kwa hiyo Ahli wanakumbuka Simba. Wakishasikia neno Simba wanajua kwa Mkapa ni pagumu. Wakati huo walikuja kwa Mkapa hapo mwezi nadhani wa pili.
Yes.
Walikuja kucheza na Simba kwa Mkapa. I mean, Ahli wakiwa na Pitso Mosimane. Waliona shughuli yake. Mashabiki waliufurisha uwanja kiasi kwamba wakati wa kupangwa makundi katika msimu unaofuata, Pitso Mosimane, I mean katika upangaji wa makundi kwenye msimu huo alizungumzia Simba kana kwamba ni timu ambayo huwa inajaza mashabiki zaidi ya 50,000.
Ndio. Ndio.
Uwanja wao ni mgumu kucheza, kwa lugha nyingine.
Okay.
Inabadilika na kwa Barcelona. Huyo ni Pitso Mosimane, mwalimu wa Ahli.
Vale.
Kwa hiyo kama kocha alikuwa anasema hivyo, maana yake Ahli wanatambua namna gani mziki waliopata kutoka kwa Simba wanapokutana.
Ndio. Yes.
Sasa na wakati wanafungwa na Simba, hiyo goli la Jose Luis Miquissone, nakumbushia tu bwana sisi kwa sababu ndio siku yenyewe hii.
Yes.
Ilikuwa Pitso Mosimane ndo ametoka kuichukua timu. Ndio mechi ya pili kufungwa. Kabla hapo alikuwa ameshinda, hajawahi kufungwa. Yaani tangu apate kibarua cha kuifundisha Ahli.
Al Ahly, yes.
Mechi ya kwanza wamefungwa na nani unajua? Wamefungwa na Bayern Munich katika michuano ya dunia ya klabu ya FIFA.
Ndio.
Bayern Munich katika nusu fainali. Kwa hiyo kutoka hapo ndo akaja kufungwa na nani? Na Simba ya Tanzania. Kwa hiyo wa Misri hususan Al Ahly wanaitambua Simba, wanajua sio timu ya kuchukulia poa.
Okay.
Matokeo yake hilo ndo linafanya mechi itakuwa ngumu nzuri, kwa sababu Simba yenyewe hii wanaikuta imebadilika, sio?
Sawa. Ndio. Yes.
Of course katika kikosi kilichoanza wakati ule kilichokuwa kinaanza katika mechi mojawapo dhidi ya Ahly msimu wa 2021, baadhi ya wachezaji hawapo hivi sasa. Tunamzungumzia Joshua Onyango hayupo, tunamzungumzia Tadeo Lwanga hayupo, tunazungumzia Chris Kope Mushimba Mugalu hayupo, tunazungumzia Hassan Dilunga hayupo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini wameimarika zaidi, hawa hawapo, lakini wana watu pia. Wana Leandre Onana Esomba, top scorer, mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda, klabu ya Rayon Sports Simba amemtoa, yupo.
Ndio.
Wana Shemalon Fondo ni MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Cameroon, ndio eh?
Yes.
Lakini ambaye alitoka kuiwezesha Coton Sports kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon na pia kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Lakini pia wana mtu kama Aubin Kouame Kramo ambaye aliifungia ASEC Mimosas mabao 4 kati ya 8 wakati akiisaidia ifike nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika juzi tu hapa.
Yes.
Lakini pia Jose Luis Miquissone wamemrejesha Simba baada ya kumalizana na aliyekuwa mwajiri wake baada ya kutoka Simba, namaanisha Ahli ambao ndo wanakuja.
Al Ahly. Yes.
Sasa Jose Luis Miquissone atataka kuionyesha Ahli kwamba mliniacha kimakosa, mimi ni fundi na nimerudi huko ambako ndiko soka langu lilikuwa la kiwango cha juu na nitawadhuru, sio?
Mliniacha kimakosa. Ndio. Okay. Yes.
Lakini wana Saido Ntibazonkiza mzoefu wa mechi kubwa kubwa hizi, ashacheza Ulaya sana tu, Uholanzi, ashacheza Ufaransa, lakini ndo top scorer ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika mabao 17, akitoa pasi saidizi za mabao pia 12.
Yeah.
Lakini kuna Clatous Chota Chama yupo kwenye kiwango, msimu tu uliomalizika juzi juzi ligi kuu Tanzania bara alikuwa ndiye mtoa pasi saidizi za mabao nyingi 14, ndo kinara ligi kuu Tanzania bara kwa pasi saidizi, lakini pia akiwa amefunga mabao 4.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye kombe ligi ya mabingwa mechi ambazo Simba amecheza mechi 8, Chama alicheza dakika 719 kati ya 720. Chama akapiga mashuti 14 kwa wapinzani kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa mpaka walipofika robo finali ambayo walitolewa na Wydad kwa baada ya matokeo kuwa sare.
Ndio.
Simba Dar es Salaam walishinda 1-0, Mohamed wa tano kule Morocco walifungwa 1-0, hatua ya matuta Simba akatolewa, tunakumbuka vizuri. Sasa Chama mashuti 14, manane yalenga lango, manne kamba, lakini alitoa pasi saidizi za mabao 4.
Okay. Ndio.
Wana Jean Baleke tusisahau, Kwenye ligi ya mabingwa hiyo, Jean Baleke alicheza mechi 7 kati ya 8, dakika 457, alipiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Yupo. Lakini katika ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 9, akafunga mabao 8.
Okay. Ndio.
Wachezaji wako wengi Simba wenye ubora, Kapombe bado yupo, Shabalala yupo, Manula ameanza mazoezi, lakini pia wana kipa Ayub Lakred.
Yes.
Yeye amemtoka katika klabu ya FAR Rabat, mabingwa wa Morocco, yeye akiwa ndo goli 1, ndo kipa namba 1 wa FAR Rabat.
FAR Rabat, yes. Ndio.
Wao wamemchukua, wanaye Simba ambaye alitoka kuisaidia FAR Rabat kufika robo finali ya kombe la shirikisho. Lakini Ahli nao wamebadilika badilika.
Ndio.
Mohamed Sherif ndo nimeshasema hayupo, ameuzwa Saudi Arabia kutokana na fedha nyingi walizozipata zaidi ya ni shilingi bilioni 3 milioni 691 wamemuuza Saudi Arabia.
Yes.
Lakini Hamdi Fathi ndo huyo naye wamemuuza huko Qatar, nimeshasema wamemuuza zaidi ya bilioni 8.
Ndio.
Lakini katikati pale yupo Aliou Dieng, mchezaji wa kimataifa wa Mali ambaye huwa anashirikiana na mtu anaitwa Marwan Atia.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wanajua kabisa miongoni mwa watakao kumbana nao ni huyo. Lakini pia wana Percy Tau, mchezaji wa kimataifa Afrika Kusini, matata sana, walimtoa Uingereza katika ligi kuu ya England. Hivi karibuni walimtaka sana Mamelodi Sundowns, lakini Al Ahly wakasema huyu hauzwi, labda tunaweza tukamuuza kwenye mkataba wameweka kwenye timu za Ulaya, sio Afrika, kwa sababu anajua isije baadaye akaja akawazuru, aende Mamelodi baadaye atakuja kuwazuru.
Ndio. Yeah.
Umeona mwalimu wao Mese Masal Kola ni muumini bwana Sisco, hujaniuliza, naona niende tu mbali zaidi.
Ni kweli. Yes.
Mfumo wake mama ni kupanga 4 2 3 1 baada ya golikipa.
Okay.
Ni mfumo maarufu ambao umekuwa ukitumiwa na watani wa jadi wa Simba, Yanga.
Yes.
Kwa hiyo ndio mfumo ule ule Simba wenyewe wanaujua nao, kwa sababu wakati mwingine huwa wanautumia. Na mfumo huu katika mechi zake mwalimu Marcel Koller amekuwa akiutumia kwa 71% katika mechi zake.
Ndio.
10% huwa anatumia mfumo wa 4 1, I mean 4 4 1 1, anatumia 10%.
Yes.
Alafu 7% huwa anatumia 4 4 2.
Yes.
Yaani kuna 4 4 1 1, alafu 4 4 2 huwa anatumia kwa 7%.
Mbili. Ndio.
Mifumo mingine anatumia hizo asilimia zilizobaki. Kwa hiyo unaona mfumo mama ni 4 2 3 1.
Sawa.
Ndio maana anasema itakuwa mechi nzuri kwa sababu Simba nao wanatumia mara nyingi hiyo hiyo 4 2 3 1 au 4 3 3 chini ya mwalimu Robertinho.
Ndio. Okay.
Ni wajibu sasa mwalimu Robertinho kuwathibitishia wana Simba wa Tanzania kwa ujumla kwamba yeye ni kocha sahihi, sababu hii ndio michuano yake. Ameletwa kwa ajili ya sio tu ligi kuu Tanzania bara kurejesha taji ambalo amelipoteza mara mbili mfululizo kwa watani wao wa jadi Yanga, lakini pia michuano ya kimataifa. Ligi ya mabingwa tunajua Simba lengo lake wala wafike nusu finali na kwenda mbele. Lakini hii michuano mipya hii Simba wanaitolea macho kwa sababu wanajua utamu wake.
Ndio.
Fedha tu za maandalizi ni dola bwana Sisco milioni 2.500.
Okay.
Maandalizi tu ya michuano hii mipya ya African Football League AFL.
Ndio.
Kwa mbadilishano wa fedha wa leo BOT, nimetoka kusema dola moja shilingi 2460 na senti 89. Fedha za maandalizi ambazo klabu zote 8 kwenye michuano hii zinapata.
Ndio.
Maana yake ukiweka kwa mbadilishano wa fedha wa leo, Simba wana uhakika wa kutia kibindoni bilioni 6 milioni 152 laki 2 25.
Okay.
Bingwa wake ni dola za Kimarekani milioni 11 na laki 5 ambazo ni sawasawa kwa mbadilishano wa fedha nilotoka kusema ni bilioni 28 milioni 300 laki 2 35.
Ndio.
Simba lazima watoe macho, mguu wa shingo, mguu wa roho, na wana uzoefu kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Kwa matukio nilokupa ya mwisho kabisa ni kwamba walitoka 1-1 kwenye kundi lao, kila mmoja akamfunga mwenzake kwake.
Ndio. Okay.
Itakuwa mechi nzuri sana, ingawa Ahly ni wakubwa kwenye makaratasi by far sana kulinganisha na Simba, lakini wanapokutana nyasi waka moto.
Sawa. Sawa. Sasa kwa kumalizia tu nafasi ya Simba, mengi umezungumza.
Yeah.
Nafasi ya Simba kwa sekunde chache mno, wewe unaiona wapi?
Kama nilivyotoka kusema, Al Ahly linapokuja swala la michuano tena yenye fedha nyingi kama hivi, wanafanya kila kinachowezekana.
Ndio.
Yaani wewe utasema tu vurugu, sijui mashabiki, sijui nini, vyote wanafanya kwa sababu wao mataji ndio kwao, sio?
Yes.
Kama ulivyotoka kusema na tumekumbushana vizuri, msimu uliomalizika wametoa ligi ya mabingwa, wametoa ligi kuu ya Misri, wametoa Misri ya Super Cup.
Ndio.
Hiyo ligi ya mabingwa ndio hizo mara nyingi nimesema mara 11.
Ndio.
Mataji wametoa mengi sana. Yes, wao katika dunia huwa wanalinganishwa na Real Madrid katika klabu zilizotoa mataji mengi ya kimataifa.
Ndio.
Nadhani wao ni namba 1, Real Madrid namba 2. Yaani kati ya moja ni namba 1, moja namba 2.
Ndio.
Hasa ikija kwenye michuano hii ambayo zawadi yake ni fedha nyingi mno na ni michuano mipya. Michuano ambayo hapa inazinduliwa dunia nzima, bwana sisi itakuwa inatupia jicho Tanzania. Kwa sababu ni michuano ambayo inaandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA.
Na FIFA, yes.
UEFA, shirikisho la soka barani Ulaya, wanatoa macho. Shirikisho la soka Amerika ya Kaskazini wanatoa macho. Amerika ya Kusini kule kina Brazil, Argentina wanatoa macho. Bara la Asia wanatoa macho. Dunia nzima. Kwa sababu gani?
Okay.
Ni michuano mipya ambayo wengine nao wanatamani kuiendesha. Lakini barani Ulaya kwa mfano UEFA imewavuruga.
Ndio.
Imewafanya Real Madrid wabaki peke yao na Juve na Barcelona katika kupigania michuano ambayo ina fedha nyingi.
Okay.
Sasa mahala pekee pa kujifunzia ni Afrika ambako michuano hii inaanzishwa hiyo Oktoba 10.
Inaanzishwa, yes. Ndio.
Ili mafanikio yake basi na wao wajue wapate ramani ya namna gani watavyoifanya.
Sawa.
Kama kuna changamoto wajue namna ya kuboresha. Sasa kwa maelezo hayo, michuano yenye hadhi hii ambayo dunia nzima siku hiyo itakuwa inatolea macho hapo, ambayo bila shaka itawavuta wengi akiwamo rais wa FIFA, hapa tunazungumzia Infantino, rais wa CAF Motsepe na vigogo wa soka Afrika na duniani.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Maana yake Al Ahly watatoa macho sana, lakini Simba wako nyumbani na kwa Mkapa wengi huwa wanaishia kupata maumivu. Ukiondoa Raja hivi karibuni walipata ushindi 3-1, lakini wengi wameumia wakiwa Ahly au wameshaumia kwa misimu niliyohitaji.
Ndio.
Kwa sababu hiyo kwa Mkapa bado nayo na Simba inaweza ikafanya vizuri tu, ingawa Ahly ni wakubwa.
Ndio. Okay.
Kule Misri huko Allahu yaalam, ajuae Mola, lakini kama wakijipanga vizuri na mkakati wa mwalimu Robertinho katika timu yake kuhakikisha kwamba wanacheza kwa kasi, mpira ambao ni direct, pasi za kwenda mbele na kasi, sitashangaa kwa mfano inatokea Simba hapo akaambulia kaushindi kwa aina yoyote ile, 1-0, 2-1, ndivyo tunavyoombea Watanzania na Simba ashathibitisha hilo, ili wakienda kule Misri basi washikilia hata bomba.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sio alishafanya kwa Wydad, wameifunga hapa 1-0, kule wakashikilia bomba wakafungwa moja, mshindi akapatikana kwa matuta.
Ni kweli. Sawa.
Nasema hivyo kwa sababu gani Sisco? Michuano hii kanuni yake nyumbani na ugenini.
Yes.
Michuano hii ni mtoano. Yaani wakishacheza hapa wiki moja baadaye, yani tarehe 20 wanacheza hapa, wiki moja baadaye wanacheza kule Misri.
Ndio.
Kanuni zile zile za CAF, matokeo ya jumla, goli la ugenini na nafasi yake, si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ifahamike hivyo. Anayetolewa ndio imetoka, mwingine anaingia nusu finali ambayo itachezwa tarehe 29 na tarehe 1 mwezi wa 11.
Okay.
Baada hapo anapatikana wawili ambao wanaingia finali itakayochezwa tarehe 5 na tarehe 11. Baada hapo bingwa anapatikana ndani ya kipindi kifupi, anakomba hayo mabilioni ya fedha.
Sawa. Okay. Ndio.
Kwa hiyo swali lako la msingi kwamba nafasi ya Simba ikoje?
Sawa.
Naiweka 50-50 kwa sababu naipa nafasi kubwa ya kuweza kushinda nyumbani kama ilivyowahi kufanya miaka ya nyuma, lakini kule kwa Misri lolote inaweza kutokea.
Okay. Sawa.
Katika lolote maana bado ni 50-50 mule mule. Yes.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazila.
Sawa, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, na mimi naitwa Nicholas John. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.